Sahaba, as-sahabiyu, masahaba, nini maana yake? Wanawachuoni wameleta taarifat mbalimbali au taarifat mbalimbali kuhusiana na masahaba. Mimi nitakusomea taarif ya wanawachuoni wawili tu. Al-Imam Al-Hafidh Taqiyuddin As-Subki katika kitabu chake Al-Ibhaj fi Sharh Al-Minhaj anatuambia hivi: wasahabiyu kullu man raa an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam muslima. Na sahaba maana yake ni kila aliyemuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye akawa Muislamu. Al-Imam Amiru al-Mu'minina fi al-Hadith Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahumullahu jamia, naye anasema katika kitabu chake Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba, juzuu ya kwanza ukurasa 158, anasema wasahabiyu man laqiya an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-islam. Sahaba ana wasifu kuu tatu. Ibn Hajar al-Asqalani ambaye ni Amirul Mu'minina katika hadithi anasema sahaba wasifu wake wa kwanza ni yule aliyekutana na Bwana Mtume Muhammad, ni yule aliyepata bahati ya kumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hal takfi arru'ya? La wallah, kule kumuona peke yake kunatosha? Hakutoshi. Maana Abu Jahal kamuona, Abu Lahab kamuona. Sifa ya kwanza ya sahaba ni yule aliyekutana na Bwana Mtume Muhammad, akamuona Bwana Mtume Muhammad. Baadhi ya ulama wa Ahlu Sunna wal Jamaa wanatuambia angalau hata kwa siku moja au risali moja. Muhimu kwamba awe amemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam live bila ya chenga, akakaa au akaketi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sifa ya pili, mu'minan bihi, na akawa mwenye kumwamini. Na ndio maana utaona hapo Abu Jahal, Abu Lahab na wengine wengi hawana sifa ya sahaba. Wamemuona lakini hawajamwamini Bwana Mtume Muhammad. Sifa ya tatu, wa mata ala alislam, na akafa katika Uislamu. Kwa hivyo sahaba ni mtu aliyemshuhudia, aliyeketi, aliyemuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mosi. Pili, akawa ni mwenye kumwamini, na tatu, akawa amefariki na imani ya Kiislamu.